Mtazamaji wa Mpenja TV, hawa ni mashabiki wa Simba baada ya kumfunga Singida Big Stars kwa jumla ya magoli 3-1. Wanaimba mbele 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 mbele. Shuhudia ni vibe kweli kweli kwa mashabiki. Wanaimba Mama Amina mbele na Simba mbele mbele. Bwana, ni furaha hiyo mara baada ya kuifunga Singida Big Stars kwa jumla ya goli 3-1. Na magoli hayo yakifungwa na Jean Baleke, Pape Ousmane Sakho pamoja na bana, vipi?
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Vibaya mno.
Vibe vipi?
Yaani game ni hatari. Yule Chama ni balaa. Chama ni hatari, Chama anajua vibaya mno.
Lile goli la Sakho
Vibaya mno. Ile goli unaombea mkopo lile. Unaombea mkopo benki. Haki ya Mungu yani.
Sema mtafungwa. Sema mtafungwa.
Hawezi kufungwa. Simba hawezi kufungwa. Hawezi kufungwa.
Goli 3-1. Hebu tuambie ilikuwaje?
Kama kawaida yetu, tumempiga mtoto wake, bado yeye.
Bado nani?
Bado yeye baba yao.
Baba nani?
Huyu aliowatuma.
Mtoto nani, baba nani?
Mtoto aliyekuja tumeshampiga, tumsubiri baba yao.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa furaha ambayo leo Simba tumeipata. Lakini kingine niwaambie, leo tumefunga Singida Big Star, tumemfunga Utopolo. Lakini vile vile tumewafunga watu wa Singida wote, wakiwemo wale ndugu zetu weupe weupe wale.
Kina nani?
Wale wenzetu wale weupe weupe wale.
Kina nani?
Pale Singida huwajui ndugu yangu? Singida huwajui wale? Eti kuna mtu ambaye hajui Singida kabila gani?
Hakuna.
Kabila gani wale?
Singida kabila gani?
Wale ni Wanyaturu na Wanyiramba dada yangu. Leo tumewafunga watoto wazuri. Hivi ninavyokuambia kuna mtoto kanipigia simu. Ananiambia MC Kisoda uko wapi? Naambia niko maeneo haya ya karibu karibu. Ananiambia lile goli la Osman Sakho moja kwa moja naomba katoe mahali kwetu. Nikamwambia wewe usiwe na wasiwasi. Lakini sasa hivi ngoja kwanza nijifikirie mara mbili mbili, maana wanawake wa utopolo utopolo wanaanza sana kunitafuta. Sitaki mwanamke wa utopolo atakuja kuichafua brand yangu kwa sababu tunaenda kimataifa. Niwaambie watu wa Simba, niwaambie wanachama wa Simba na mashabiki wote, kuiangalia Simba kwenye TV sawa, tunaangalia kwa sababu tunalipia vingamuzi, lakini kuikosea Simba kama una nafasi ya kuja hapa taifa. Lakini vile vile TFF tunawaomba sana sana TFF waangalie hivi viingilio ambao wanavipanga na klabu yetu pamoja. Viingilio ni vidogo sana. Vidogo sana. Sisi Simba tunajua kutafuta hela na sisi Simba tunajua tuna hela. Mimi MC Kisoda leo ukinipeleka kwenye kazi ya OMC milioni 1 milioni 2 napata. Sasa nashindwa kuja kuangalia mechi hapo kwa 100,000 200,000. Siwezi kushindwa. Lakini vile vile nina uwezo wa kuingiza hata watu watatu mpaka wanne ili waweze kuja kuangalia hapa.
Kiingilio kidogo kiongezwe.
Kiingilio cha 3,000. Kiingilio cha 3,000. Hapana. Leo tumelipa kiingilio shilingi 3,000, tumepata goli 3, tarehe 3, sawa sawa. Na mwezi wa ngapi huu? Mwezi wa pili ambao unaenda kwenda, lakini tunawaambia hili goli la leo, haya magoli ya leo ya leo fungwa leo. Sawa sawa. Ukiona magoli haya unasema magoli haya ni machache sana au magoli haya ya kawaida, nenda kajaribu kwa mama watoto wako. Haya magoli ni ya zaidi ya magoli. Na hivi ninavyokuambia leo naenda kumwambia mama watoto, mama wawili, kwamba nimekuja na zawadi kutoka kwa Osman Sakho, nimetoka na zawadi kwa Baleke, nimetoka zawadi kwa ndugu yangu Saido Ntibazonkiza. Naomba uchukue zawadi yako ya tarehe 14, inaanzia leo. Leo inaanzia leo. Hatulali leo, goli 3 kuendelea. Naomba chukua zawadi yako hii hapa. Lakini kingine nilichokuambia Baraka Mpenja, wachezaji wetu wanakupenda sana. Na wachezaji wetu wanakupenda kwa sababu ni sauti ya radi kweli kweli ambayo inafanya ile ambayo yani madamshi damshi. Hakuna mtu mwingine. Ukija kuitoa Simba, ukija kwa wachambuzi ni Jemedari Saidi. Ukija kwenye watangazaji ni Mpenja, haina mbambamba. Ndio maana hata Mpenja TV sasa hivi inaongoza followers kwa sababu hawana mbambamba. Niwaambie watu wa Simba, njoni uwanjani, kukaa nyumbani ni kuweza kujipa pressure. Apata thawabu na aliyomleta yule Sawadogo peponi moja kwa moja.
Imeisha hiyo baba.
Lakini pia kingine aliyomleta Baleke, yeye na familia yake wote peponi. Lakini nasema hivi, aliyomleta Aziz Ki ajiandae kwenda motoni. Tunaenda kufumua. SportPesa wameanza. Faisal ameanza. Ina maana pale sasa hivi Bundi ameingia. Bundi anaingia. Sawa sawa. Na tunajua.
Lakini wanasema kwamba mnashinda lakini hamfiki popote. Wao wakija wanarudi wanaongea.
Sasa sisi hatusubiri golikipa mpira anaweka chini, mtu anakuja kunyakua. Simba goli yetu ni ya kimataifa. Sasa hivi jiulize, timu ambayo muda wowote inachukua ubingwa ni Simba. Kwa sababu gani? Haifungi goli moja au goli mbili.
Licha ya kuwa nyuma ya alama 6.
Dada, nakwambia hivi, mimi MC Kisoda nakwambia Simba inaenda kuwa bingwa kwenye NBC Premier League.
Imeisha hiyo baba.
Na Simba inaenda kuchukua kombe la Azam Federation. Na Simba inaenda kufika nusu finali, ikiwezekana inafika finali klabu bingwa, kwa sababu Simba ina viongozi makini wenye akili, ina wanasheria wazuri, ina mashabiki wenye akili na ina wanachama wazuri ambao wametuletea viongozi sahihi siku ya uchaguzi pale ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na tunawaambia Mangungu ndio kashaanza. Wao si walikuwa porojo tusimchague Mangungu, ndio tushamchagua, na Mangungu amesema ameuwasha moto, moto huu hauzimiki, pamoja na wakina Shabaraka na wajumbe wote. Kwa hiyo tunachowaambia sasa hivi, kaeni watu wa Simba, kaeni kwa kurelax. Sasa hivi hatuna ule mpira ambao muda unaomba mpira uishe. Swala hilo halipo. Ugonjwa huo umehamia kwa wenzetu, kwa sababu mpaka sasa tunavyoongea, mpaka sasa hivi tunavyoongea, hakuna jipya kwa upande wao. Kila siku lawama.
La klabu ya Simba Sports Club likiwa linaondoka hapo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tazama namna ambavyo mashabiki wakiendelea kulilaki na kuwapungia mikono wachezaji wao ambao wamewapatia ushindi kwa siku ya leo. Bana, vibe ni kubwa kweli kweli kwa mashabiki wa Simba. Tazama namna ambavyo wamejaa kweli kweli hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo umetamatika ni 3-1, Simba ikipata ushindi huo na alama zote 3.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.